Mimi ni Kinyambizi, nitanyambia mnyambo mwingine mkali sana.
Mimi niliweza kuepuka madamu wa
Pumzi yangu inatoka na hewa mbaya na iko na sumu. Kwani wameenda? Hey. Nimewaambia niko na nguvu, nimewaambia wako na nguvu, wakabishana na mimi. Yule msichana anabishana na mimi, ninajua penye ameenda, hata na anashangaa amekutana na nini. Na nimemwambia hii msitu yangu sio mahali pa kuchezea. Niko na mitego zangu ambazo nimetengeneza kitu yangu ambayo ikitokezea inaweza kusambaratisha. Niite ikuje ikusambaratishe, ikusambaratishe, ikusambaratishe.
Hapana. Hapana. Hapana.
Ushawahi kuita, ushawahi kusikia mtu Kinyambizi?
Hapana.
Bado? Na umetokezea wapi?
Mimi
Na ulikuwa unagombana na wale namna gani? Mlikuwa mnabishania nini?
Hao hata siwajui. Mimi nilikuwa kwa mission zangu kutafuta mke.
Mke?
Eh.
Nani alikuahidi mke hapa?
Niliambiwa na queen wangu.
Eh.
Hii msitu iko na mke.
Eh. Sasa mimi nitakufanya ukuwe mtumishi wangu. Umekubali?
Hapana.
Na vile nakuona huna nguvu. Eh? Wewe unaweza kunifanyia kazi kweli? Vile nakuona hauna nguvu.
Sasa queen wangu akijua hivyo ataniua.
Eh?
Queen wangu ataniua.
Queen wako hawezi akakuua. Juu mimi niko na nguvu ya kutosha. Hata huyo queen naweza nikammalizia kule penye hako kule mbali.
Naishiwa nguvu.
Mbona unahemahema?
Naishiwa nguvu.
Mbona unahemahema?
Naishiwa nguvu.
Njoo huku. Songa huku. Nakwambia songa huku. Na wewe inafaa nikutoe kafara. Nikutoe kafara na nikufinye finye, nikufanye kitu ingine ambayo kieleweki, ndio labda utanielewa. Basi we nitakufanya kuwa mmoja kwa wafanyikazi wangu na nitakuingiza katika ile nini yangu ambayo nimetengeneza ya kufanya kazi. Kwa hivyo utakaa hapa chini, kaa chini na unyamaze. Nyamaza! Mbinu za baharini zinyamaze. Hiyo ni kumaanisha niko na nguvu, na hiyo ni kumaanisha hii msitu hakuna yule mtu yeyote ambaye ataweza kunitisha hapa. Mimi ndio mwenye kusema hapa, mimi ndio mwenye kusema hapa. Hii msitu kwani imekuwa tu ati kila mtu nikuja tu hapa fanyia mambo zake? Hata hawa wataniibia mizigo zangu zenye mimi napanga nipeleka. We unasasira nini? Shetani liko ndani yako. Mimi niko na nguvu ambayo itakufanya ukome kufanya hiyo.
Unajua queen wangu ako na nguvu kukuliko.
Queen wako hawezi akanishinda nguvu. Hebu muite popote kama ako na nguvu. Angalia, umeanza kuita ukiharahara hapa. Ah! Shukeni. Wewe simama hapa. Simama hapa.
Mzee, we ni nani?
Na nyinyi mmetokezea wapi?
Ati sisi tumetokezea wapi?
Na mnafanya kazi gani?
Yaani swali gani unatuuliza? Tunafanya kazi ya Mungu.
Mmenikujia?
Tumepata kwa barabara.
Mnataka mnifanyie kazi?
Kazi gani?
Karibuni, karibuni, karibuni.
Ushindwe in Jesus name.
Karibuni.
Holy Ghost fire. Fire the mighty name of
Kushindwa ni nini?
Na huyu kama nilikuwa nakwambia. Nimetuma nikuja nimtafute.
Mimi ndio yule anayeitwa Kinyambizi, na mimi nimepigwa kushindwa na hiyo yenye mnanionyesha hiyo, Mpaka wakachoka.
Ndio maana una maneno ya kuongea. Hiyo ndio kusema nini? Wewe sema Biblia. Ushindwe.
Hiyo mimi niko na nguvu na ninaweza nikawasambaratisha saa hii.
Sambaratishe.
Nitawasambaratisha.
Tuna imani.
Nitawasambaratisha.
Tuko na imani.
Mimi ni Kinyambizi, nitawanyambia mnyambo mwingine mkali sana.
Mimi niliweza kuepuka madamu wa
Pumzi yangu inatoka na hewa mbaya na iko na sumu.
Sasa unajaribu kututisha sisi.
Hapa mimi nataka kuambukiza sasa.
Shindwe.
Shindwe.
Ninataka kuambukiza sasa.
In the mighty name of Jesus.
Shindwe.
Jesus. Holy Ghost fire.
Ninataka kuambukiza.
Shindwe.
Hebu bishane na mimi niwanyambie.
Shindwe.
Ushindwe.
Hebu bishane niwanyambie.
Shindwe katika jina la Yesu.
Mnataka niwanyambie?
Shindwe.
Shindwe.
Mnataka niwanyambie?
Kunikaribia.
Mnataka amsikii hiyo? Mtashtukia mmeanguka chini. Hawa
Shindwe.
Hawa wametokea wapi? Hawa nikiangalia hawa ni wahurumie tu.
Mimi simfahamu, mimi sijawahi kumuona.
Mimi sijamuona kwa hii msitu. Tunafanyanga mission mingi na sijaipatana na wewe. Kwani unajifichanga wapi?
Mimi kujificha? Hii ni msitu wangu.
Msitu wako? Tena hii si msitu wa ni Ikenga.
Hii msitu ni ya
Hapa ni mahali pangu. Hata wakina Ikenga nimewachukua sasa wako upande wangu.
Mimi nimekuwa nikileta kafara huku, sijaipatana na wewe, sijaikuletea ama tushaipatana mzee?
Muulize.
Wewe unaleta kafara?
Nimekuwa nikiletea Ikenga kafara, sijaipatana na wewe, lakini nikaamua kubadilika.
Na sasa anafuata njia za Mungu.
Wewe nitakuchukua tena.
Haunitoi hapo.
Nikishakuchukua nitachukua huyu mama mwenye ameshika kitabu.
Mama yupi?
Huyu. Huyu.
Ushindwe.
Mimi naweza kushindwa?
Unaweza shindwa katika jina la Yesu. Holy Ghost fire.
Hawa wamogopi hata Mwenyezi Mungu.
Lazima tuokoe, lazima tutafute watu mmewaficha. Kazi yenu
Hawa watu hamuwezi mkawapata.
Lazima tuwapate.
Hawa hamuwezi mkawapata hata kidogo.
Kama bado ni uko na yeye, lazima mtamfungulia. Ama ni yako
Hawa Hawa.
Ama ni amemficha ndo tuone Suleiman. Nimekuleta hapa Suleiman, ndio tulikuwa tunaleta
Hawa hawa watoto kumbe wanacheza.
Unajua Suleiman amekuwa hapa.
Wacha nipate.
Hapa ndio tulikuwa tunaleta. Nilimficha hapa Suleiman. Suleiman. Yeye ndio mwenye msitu.
Mzee kama huyo.
Mimi nimelelewa na msitu na Ikenga. Sijaja kumuona huyo. Suleiman.
Hebu tutafute Suleiman.
Suleiman.
Na wame
Suleiman.
Njoo kijana.
Kijana yupi tena?
Huyo nyuma huko mbele ya kujia.
Ulianza mtamaliza. Na nilikwambia
Kazi ya Mungu, lazima kazi ya Mungu. Muone.
My queen! My queen!
Hao vishetani mambo yao ngumu.
Ati anaitwa Queen. Tufanye shughuli zetu zenye zimetuleta hapa.
Achana na yeye.
Juu na kama ninyi mmeficha Suleiman.
Naona umekuja na boyfriend mwingine.
Suleiman.
Naona umekuja na boyfriend mwingine.
Suleiman.
Huyu kitu ya kwanza nitampeleka queen wangu amtoe kafara. Hivyo nibaki na wewe nikivindana na wewe. Naona kama uko na imani sana.
Imani ninayo, unaona niko na imani. Lazima nikuwe na imani ndio niweze kupigana na wewe. Unaenda wapi?
Suleiman.
Imani lazima nikuwe nayo. Sio katika jina la Yesu.
Hii kitabu yenu.
Inanitishia na lazima nitaenda na wewe.
Ati boyfriend.
Mi sio boyfriend yake. Sisi tunaeneza injili.
Na lazima injili iendelee au vipi?
Lazima injili iendelee. Lazima tumalize vizimwi kama wewe wanaosumbua watu. Mi nilikaa nikaona hiyo maisha si mazuri, nikamrudia Mungu.
Mweleze.
Jaribu kubadilika ama huwezi badilika.
Ufuate maneno ya Mungu.
Ati injili, mliingia kwa msitu ambao hamukustahili kuingia, na mtajua mliguza pabaya.
Pabaya sasa ndio wewe ama pabaya ndio nini? Tuna mtume, tuna Biblia, tuko na holy water. Wewe sasa ndio nini? Huwezi tutisha hata kidogo.
Una nguvu gani sasa wewe?
Kama tumeweza kuokoa sahii kijana na unafanya injili ya, unafuata injili ya Yesu. Huyu ndiye anatuambia sasa.
Huyu hatuwezi. Tukiwa na Mungu wewe ni bure. Wacha nikwambie, ungekuwa na nguvu ungekuwa umebishana na sisi, lakini hauwezi.
Nataka nione huyo Mungu wenu mahali hata
Ah, hatuna muda wa kupambana na wewe na mashetani. Tuna muda wa kuokoa Suleiman. Tufanye kazi yenye imetuleta.
Lazima nimwokoe Suleiman, alinitoa huko. Nimebadilika kwa ajili ya
Tumwangalie, hata kumpea muda wa kuongea.
Ati mtatafuta Suleiman.
Suleiman.
Umemwona?
Mwenyewe hamwezi mpata.
Suleiman. Suleiman.
Wacha naye ajiongeleshe peke yake hapo. Suleiman, Suleiman,
Na mnaenda wapi? Mnaenda wapi?
Suleiman, yule kijana ulio amekuja.
Mnaenda wapi?
Unajaribu kunyorosha nani kidole?
Wapi?
In Jesus name. Chomeka pepo chafu.
Suleiman.
Suleiman. Kwani Suleiman pia yeye itiki penye yako?
Kwani umemfanyaje?
My queen!
Wamemfanyaje?
Sielewi pia mimi.
Suleiman,
Hata mtafuta Suleiman wenyu hamwezi mpata.
Ni sawa, tumekusikia. Sasa wewe funga mdomo, si tufanye kazi yetu.
Suleiman,
Hatuna muda wa kupambana na wewe.
Suleiman, weka mwangalie huko, wacha nikamwangalie hapa.
My queen! Nirudishe nguvu kidogo. Nipambane na hawa.
Umemwona Suleiman? Pia wewe itikia penye uko,
Suleiman,
itikia tukuokoe. Sasa unataka kujifanya sasa uko na nguvu mingi sana. Huwezi shida Biblia. Shida katika jina la Holy Ghost fire, fire in the mighty name of Jesus. Fire, chomeka katika jina la chomeka katika jina la Yesu. Chomeka katika jina la Yesu. Fire in the mighty name of Jesus. Chomeka, chomeka.